Maadhimisho ya wiki ya elimu ambayo yanafanyika ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako. Afisa, jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Felista Kibiki, ni kaimu afisa elimu msingi halmashauri ya mji Makambako.
Asante. Uzinduzi ambao umefanyika kwa siku ya leo hususan katika swala zima la maadhimisho ya wiki ya elimu. Vipi hili mmelenga nini afisa?
Malengo mazima ya wiki la elimu ni kuihamasisha jamii, kuitambulisha elimu kwa jamii. Jamii ione mambo yanayofanyika katika shule zetu, kwa sababu tunasema shule sio kisiwa, shule ni sehemu ya jamii. Sasa kupitia maadhimisho haya tunaona jamii yetu itapata fursa nzuri ya kujua kile kinachofundishwa shuleni, kile kinachofanyika na walimu hususan juu ya watoto wao. Kwa hiyo tunawaalika sana wana Makambako wafike kuona. Kutakuwa na mabanda mbalimbali yanayoonyesha shughuli mbalimbali zinazofanyika pale shuleni.
Nataka kufahamu maadhimisho yapo, lakini lengo tushapata kwamba ni kwa ajili ya kuifahamisha jamii kile ambacho kinafanyika na walimu hususan katika kukuza elimu. Nataka kufahamu kwa kipindi hiki cha nyuma, wajibu au wito wa wazazi kutambua hilo upoje?
Kwa halmashauri ya mji Makambako niipongeze jamii ya Makambako. Ina uelewa mzuri tu kuhusiana na masuala ya elimu. Tunayo maeneo machache tu ambayo bado tunaendelea kuelimisha, lakini asilimia kubwa ya wana Makambako wanafahamu umuhimu wa elimu.
Asante. Changamoto ambayo inajitokeza katika jamii zetu ni pale ambapo jamii kama jamii, wanafunzi wanapofanya mitihani na kufeli, inakuwa inasimama na kuweza kulaumu walimu kwamba walimu ndio wanasababisha hilo. Nataka kufahamu mambo machache kutoka kwa afisa. Je, ni kweli elimu anayehusika na swala zima la ufaulishaji ni mwalimu pekee au na wazazi wanahusika?
Nashukuru, swali zuri sana mwandishi. Nitumie fursa hii kuelekeza kwamba swala la elimu ni swala la jamii. Kwanza kabisa ni swala la mwanafunzi mwenyewe, ni swala la mwalimu, ni swala la jamii, ni swala la mzazi, ni swala la serikali, ni swala la wadau. Hawa wote kwa pamoja wakiungana, elimu yetu itasonga mbele. Si swala la mtu mmoja mmoja.
Asante, mimi nikushukuru. Maadhimisho haya yanafanyika lini na ni sehemu gani?
Maadhimisho haya yanatarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa 7 2018 katika viwanja vya shule ya msingi Makambako.
Asante. Wito wako upande wa wazazi na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba inashirikiana na walimu ili kuweza kuboresha elimu ni nini hasa?
Wito wangu, ninashauri jamii iendelee kushirikiana na walimu na shule zetu katika kuhakikisha kwamba tunapandisha, tunaongeza ufaulu na ufanisi wa elimu katika shule zetu, kwa sababu elimu ndio mkombozi mkubwa wa watoto wetu. Tukishirikiana tutafika mbali.
Asante, mimi nikushukuru sana, nikutakie kazi njema. Labda kama la mwisho kabisa unaweza kulisemea hususan kwa upande wa watoto walemavu, ambapo tumeshuhudia katika mitaa mingi wazazi wengi wamekuwa na tabia ya kuwaficha watoto na kuona hawa watoto hawana haki ya kupata elimu. Hili unalisemeaje?
Naomba niwaambie wana Makambako, kwanza nina mfano mzuri sana. Mwezi uliopita, mwezi wa 6, tulikuwa Mwanza tukiadhimisha mashindano ya UMITASHUMTA. Mkoa wa Njombe umechukua kikombe ubingwa nchi nzima kupitia watoto wenye ulemavu. Tunayo shule ya msingi Viziwi pale Njombe, ndio imechukua ubingwa. Wale wenye hali ya kawaida hawatukupata vikombe, lakini tumepata kikombe kupitia watoto hao. Wito wangu, wasiwafiche watoto, wawatoe. Tunayo shule ya msingi Kahawa, ni shule ya kitengo kwa ajili ya watoto hawa. Naiomba jamii watoe watoto hawa.
Asante afisa, sisi tukushukuru sana, tukutakie majukumu mema.
Amina, asante. Nanyi pia.